Kwa vipi inakuwaje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi leo bwana, nataka niwapitishe pia huku na nini tuweze kuona vitu mbalimbali ambavyo mwanadada huyu bwana akaweza kuvizungumza. Mange Kimambi tunafahamu ni heta au ni mtu ambaye hawana maelewano mazuri na Zari Boss Lady, au sio? Na tunafahamu kila siku wale wanavyotupianaga vichambo na nini eh. Huyu Zari Boss Lady anamuita Mange Kimambi speaker za bar, lakini pia Mange Kimambi anamuita Zari Boss Lady Tuksi, anamuita mara sijui yani majina ajabu ajabu yale, unajua zile. Sasa bwana Zari Boss Lady bwana, sasa hivi kuna skendo ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii toka juzi nadhani, ya kwamba bwana Shakibu alikuwa ni mume halali kabisa wa mtu, na Zari Boss Lady bwana amevunja ndoa ya mtu ambaye huyo mdada anaishi huko Marekani. So ameweza kuvumilia, lakini mwisho wa siku uvumilivu umemshinda na akaamua kuja mitandaoni na kueleza kwamba Zari Boss Lady bwana akamfanyia unyama mkubwa sana, ukatili wa kuweza kuvunja ndoa yake bila huruma, bila kujali. Unaona bwana, na kuna shabiki hapa moja alienda kucomment kwenye page ya Zari the Boss Lady Instagram huko, baada ya Zari the Boss Lady kuwa ameposti picha zake kama 10 hivi akiwa na mpenzi wake, na baada ya kuposti zile picha Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba hivi maisha angelikuwaje bila mapenzi? Maisha angelikuwaje bila mapenzi? Sasa kuna shabiki hapa ambaye alikuja na kusema kwamba his wife claims you broke her marriage. Is that true? Kwamba mwanamke wa huyu jamaa ameweza kuingia mitandaoni na nini na kulalamika na kukulalamikia kwamba bwana wewe umeweza kuvunja ndoa yake. Je, hilo ni kweli? Zari Boss Lady akasema huyo ni mtu anayetafuta tu maarufu, anatafuta kuzungumziwa na wala hicho kitu sio cha kweli. Zari Boss Lady ndo majibu yake aliyoyatoa hayo, kwamba bwana huyo ni anatafuta tu kuzungumziwa, anatafuta tu kupata maarufu kupitia mimi na wala hicho kitu sio cha kweli. Kwa hiyo yule mdada Zari Boss Lady anaona kama ni mtu ambaye anataka tu kupata maarufu kupitia mgongo wa Zari Boss Lady. Sasa Mange Kimambi bwana akaja akasema kwamba Zari ashutumiwa kuvunja ndoa za Shakibu na mkewe. Bloggers wa Uganda amemkalia kooni Bituksi Bitukinao na kumshutumu na shutuma ya kusababisha kuvunjika kwa ndoa ya Shakibu ambaye ndo mpenzi wake wa sasa na mke wake anaitwa Nalule Shamira Sembatia. Unaona bwana, kwa huyo mwanamke ndo alikuwa jina lake hilo, anaitwa Nalule Shamira Sembatia, jina maarufu kama Mimi. Mimi anamshutumu Zari kumpokonya mume wake Shakibu ambaye walifunga ndoa mwaka 2016 Juni, na cheti cha ndoa huyo mwanamke ameweza kukiposti kabisa. Mimi anasema hakuwahi kupewa talaka na Shakibu. Mbali na hivyo, Mimi anasema mwaka mmoja baada ya ndoa yao, manake mwaka 2017, alimpambania Shakibu kupata visa ya Marekani sababu yeye Mimi anaishi Marekani. Lakini baada ya muda mume wake alitoweka ghafla nyumbani na kuanzisha mahusiano na Zari the Boss Lady. Mimi anasema Shakibu yupo na Zari the Boss Lady sio kwa mapenzi bali ni kwa sababu ya mafanikio alionayo Zari the Boss Lady. Kwa maana yake Mimi licha ya kuishi Marekani, lakini inavyoonekana ni kwamba hakuwa na mafanikio yale kama ambayo Zari the Boss Lady kayapata. Unaona bwana, na Shakibu huenda alikuwa anataka mwanamke ambaye ana pesa, mwanamke ambaye ana jina maarufu na nini. Ndio maana sasa Mimi anasema kwamba Shakibu hayuko na Zari kimapenzi, bali yuko na Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady kutokana na mafanikio alionayo Zari. Sasa hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameeleza hivyo, ambapo huyu hapa anasema kwamba Zari Kamkomaza mtoto wa watu, ona hapo yupo na mkewe, yupo young and very innocent. Ona alivyo sasa na Zari Boss Lady, sura imeparama kama mwizi wa Ubungo stendi. Kwamba bwana huyu jamaa alipokuwa na mke wake alikuwa anaonekana young and innocent, lakini sasa hivi sura yake imeparama kama mwizi wa Ubungo stendi. Yaani mwingine akaja akasemaje wewe? Anasema kwamba so mnasemaga Zari hana maisha, sasa tueleweje? Kina Mange Kimambi wanasemaga kwamba Zari Boss Lady ana fake maisha, Zari Boss Lady witch and a witch. Zari Boss Lady hana mali zozote, anakopa, mara sijui anaazimaga magari, mara sijui anafanya fanyaje. So huyu hapa anasema tuwaelewe vipi leo mnapokuja na kusema kwamba Zari Boss Lady yupo na Shakibu kutokana na mafanikio ya Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba Zari and Shakib seems like publicity stunt. Anasema huyu akaja akasema kwamba mimi nasema huyo mwanamke ni muongo, ndoa ilifungwa mwaka 2016 na mwaka mmoja tu baada ya ndoa alitoweka nyumbani. Katikati hapo aliporwa mume na nani? Anasema kwani Zari Boss Lady tumemuona naye Shakibu akiwa na kwamba kwani Zari Boss Lady tumemuona na Shakibu mwaka 2022, aende tu anatafuta kiki, anasema kwa kupitia Zari Boss Lady. So hapa anasema kama huyu mimi anasema alifunga ndoa na Shakibu mwaka 2016, 2017 akamtafutia visa, baada kidogo baadaye manake 2018 hivi alikatoweka nyumbani, baadaye amekuja kuona na date na Zari Boss Lady. Kwa na Zari anasema kwamba amekuwa na Shakibu miaka 4. Inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu kutoka mwaka 2018 na huyu mwanamke anadai 2016 walioana, 2017 akamtafutia visa, muda mfupi baadaye manake mwaka kama mmoja Shakibu akatoweka, akaanza kudate na Zari Boss Lady mwaka 2018. Nilipata kazi hiyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.